Yetu ya leo inasema hivi: aina 6 za mboo zinazokuna vizuri kisimi. Jamani, leo nitaelekeza aina mbalimbali za mboo na jinsi zinazoweza kukuna vizuri kei mpaka mwanamke akaridhika, na sio kuridhika tu, mpaka akafika kileleni ama akapizi zaidi ya mara moja. Lakini pia nitafundisha ni jinsi gani wewe mwanaume utaweza kutumia aina ya mashine ulionayo kumkuna vizuri kabisa mwanamke uliye naye ili aweze kuridhika, kuenjoy na kupata utamu, lakini pia asikusahau kabisa kwa jinsi ulivyomkuna na akapata utamu mpaka akafika kileleni zaidi ya mara moja. Okay. Sasa basi twende tukaangalie aina hizo za mashine ni zipi na zipi zinazoweza kumkuna mwanamke vizuri kabisa katika kisimi chake mpaka akaenjoy na akapata utamu ulio mzuri zaidi. Aina ya kwanza ni mboo ndefu alafu nyembamba. Jamani, ukiona mboo ya aina hii unaweza ukaidharau kabisa, ila ukianza kuichezea na kuipapasa huwa inakuwa kubwa na inakuwa ni tofauti na vile ulivyokuwa umezania. Lakini pia na mashine hizi ama uboo huu mwembamba huwa unapendwa sana ama unapendwa zaidi na wanawake wenye makalio makubwa, wale wenye umbo namba 8, yaani wanawake wanene. Lakini sasa ubaya wa mashine hizi nyembamba alafu ndefu ni pale tu mwanaume wa aina hii anapokuwa amekutana na mwanamke mwenye kina kifupi, huwa anaweza akawa anamuumiza, maana urefu ule wa mashine unaweza ukawa unaweza kugusa eneo la kizazi. Hivyo mwanaume mwenye mashine ndefu alafu nyembamba anastahili kukutana na mwanamke ambaye mwenye kina kirefu, asikutane na mwanamke mwenye kina kifupi, maana atakuwa anamuumiza kwa kumgusa sehemu ama maeneo ya kizazi. Okay, tuangalie aina ya pili ya mashine. Aina ya pili ni uume mkubwa. Jamani, uume huu ni mzuri sana sana na unaweza ukakutisha ama ukakuogopesha pale tu unapokuwa umekutana nao. Lakini usikuogopeshe, ukianza tu kuugusa ama kuupapasa kwa mkono utauona ni wa kawaida na ni mdogo. Lakini cha muhimu na cha msingi cha kuushauri wewe mwanamke mwenzangu ama wewe mwanaume, uume huu jamani unatakiwa uendane na maumbile. Kwa wewe mwanamke sasa, ukitaka uume huu lazima uangalie maumbile yako ya K yapoje. Inatakiwa maumbile yako ya K yawe makubwa, ndipo uume huu utaweza kukufiti vizuri na kukukuna vizuri na kupata utamu maradufu. Kwa hiyo kama una maumbile yako ni madogo, uume huu utakuumiza sana sana. Kwa ni vizuri uwe na maumbile makubwa ya K, ndipo unaweza kumiliki uume mkubwa. Aina ya tatu ya mashine ni uboo wa govi. Jamani, uboo huu huwa unakuwa kwa mwanaume ambaye hajaenda jando. Na mashine hizi jamani huwa zinakuwa ni kubwa sana, na huwa unazidi ukubwa kadri pale mwanaume anapozidi kufanya tendo la ndoa ama kufanya mapenzi. Kwa kadri mwanaume anavyoendelea kufanya mapenzi, huwa uume wa aina hii wa govi huwa unaendelea kukua kadri mwanaume anavyozidi kusex. Lakini uume huu wanawake wengi huwa hawapendi kuunyonya kabisa, kwa sababu unaweza ukawa sio msafi 100%. Ndio maana wanawake wengi hawapendi kunyonya aina hii ya mashine ya govi. Okay, tuangalie sasa aina ya nne ya mashine. Aina ya nne ni hii mboo ambayo inakuwa katika mfumo ama inafanana na banana, yaani ndizi. Jamani, hizi ni zile ambazo kwa mbele zinakuwa zimejikunja kuelekea juu. Kwa pale mbele kuanzia kwenye Kiwiliwili kuelekea kwenye kichwa huwa zinakuwa zimejikunja kuelekea juu, ndio zinaitwa mboo aina ya banana ama ndizi. Jamani, aina hii ni nzuri sana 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 kwa ajili ya kukuna kisimi cha mwanamke. Lakini pia wanawake wengi wanapenda sana kunyonya aina hii ya mboo ambayo imejikunja kwa mbele, wanakuwa wananyonya na wanaenjoy sana kama vile wananyonya koni jamani. Kwa hiyo aina hii ni nzuri kwa ajili ya kukuna kisimi ama kei ya mwanamke ili aweze kuenjoy na kupata utamu na kupiz mara kwa mara. Aina ya tano ni uboo aina ya tano ni uboo usio na govi. Jamani, aina hii ya mashine yaani ni mashine iliyoenda jando. Jamani, aina hii huwa inapendwa sana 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 na wanawake wengi, lakini pia huwa wanapenda sana kuinyonya kwa sababu inakuwa katika mfano wa koni. Yaani nyuma huwa inakuwa nene, ikifika katika eneo la kiwiliwili ama katikati huwa unene unapungua kidogo, na ikifika mbele huwa inakuwa imechongoka kama koni yenyewe inavyokuwa imechongoka pale mbele. Kwa hiyo inakuwa ni tamu na ni nzuri sana kwa ajili ya kukuna kisimi vizuri kabisa ili uweze kuenjoy na kupata utamu uliokuwa maradufu zaidi na zaidi. Okay, aina ya sita na ya mwisho ya mashine ama ya uboo ambao unaweza kukuna vizuri kei ya mwanamke ili aweze kulizika na kuenjoy na kupizi zaidi ya mara moja ni uboo mfupi alafu mnene. Jamani, huu unaweza kutumia mboo kama hii ama huwa tunaiita ni mboo tango. Ile mashine ambayo watu wengi wanapenda kuita una mashine kama tango, ndio hii inaitwa, inakuwa ni mboo fupi alafu nene. Jamani, mboo hii huwa inapendwa sana na wanawake wengi wengi sana kwa sababu inakuwa ni fupi alafu ni nene. Lakini pia hii huwa inatakiwa iendane na maumbile. Kama maumbile yako ni makubwa, pia unaweza ukaimiliki aina hii ya mashine na inaweza ikakufaa zaidi kwa kukukuna vizuri kisimi chako. Ya nyongeza ni ile mboo ambayo wanasemaga uboo mashine ama mwanaume mashine. Hii huwaga inakuwa ina ncha kuanzia 5 mpaka 6, wengine wanakuwa na ncha kuanzia 6 mpaka 7. Kwa hiyo kama wewe mwanamke unaweza kumiliki hii unaita mboo mashine, unaweza ukaitumia. Wengine huwa wanazikimbia, wengine wanasema bwana mwanaume mashine, mwanaume mashine. Kwa hiyo unaweza ukapata aina hii kama unaiweza na inakukuna vizuri zaidi, na huwa unaenjoy sana ukipata mashine kubwa kubwa. Okay. Niseme asanteni sana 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 na karibuni sana katika channel yetu pendwa ya Bright View. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu nzuri na zenye mafunzo mazuri zaidi. Lakini pia kulike, kucomment hapo chini ili kuweza tujifunze vitu mbalimbali, kushare kwa wengine ili waweze kujifunza hiki unachokijifunza wewe hapa. Kwa hiyo asante na karibu sana katika channel yetu pendwa ya Bright View. Usikae mbali, video nzuri na tamu na zenye mafunzo zaidi zinakuja na zinakuwa na mafunzo mazuri sana sana. Asante, ni mimi Dr. Eris. Bye bye.